Basi yule jamaa alivyonifuata akaniita, dogo vipi, safi, njoo nataka kuongea na wewe. Nikaa nimemfuata, alikuwa na Toyota double cabin. Yani kipindi hicho Toyota double cabin hizi ndo zilikuwa gari za kifahari, Hilux zile. Kwa hiyo jamaa akawa amenisogeza kwenye ile Toyota, ilikuwa damu ya mzee, rangi nyekundu. Akaniambia tuingie ndani, nikamwambia hapana, mimi siwezi kuingia ndani na biashara yangu pale naweza nikaibiwa birika. Basi jamaa akaniambia nina maongezi na wewe ya asili, afu nitakupa hela. Kwani hiyo birika lote shilingi ngapi? Nikamwambia 10,000. Jamaa akawa amenichania hela.
Akakupa 10,000.
Akawa amenipa 10,000 zilikuwa za blue kipindi kile. Akawa amenipa 10,000, nikaingia tukaanza kuongea. Akaniambia bwana dogo, sisi bwana waga tunakuona unapeleka hapo benki ya NBC unawapelekea maaskari kahawa. Sasa bwana sisi ni majambazi.
Akakwambia hivyo.
Sisi ni majambazi. Na mbele kwa amekaa jamaa wawili, alafu mbele walikuwa wamekaa wawili, dereva na mwingine kwa pembeni, alafu huku nyuma tulikuwa tumekaa mimi na huyo jamaa. Kwamba sisi ni majambazi, lakini sisi watu tunaiba fedha nyingi yani. Hatuibi vihela kidogo kidogo, sisi tunaiba fedha nyingi. Yani tukipiga dili linakuwa dili kweli. Unaona? Yeah. Kwa hiyo bwana, sisi tunataka tukupe dawa. Ni kidonge. Kwa hiyo utakichanganya kwenye birika yako ya kahawa, alafu unawapelekea wale maaskari wanakunywa. Wakishakunywa wanalewa. Wakishalewa si tunaingia pale tunachukua hela na we tunakuchukua tunasepa. We bado mdogo, si tutakusafisha, tutakupeleka nje huko. Unaenda kukaa nje huko mpaka uje urudi huko. Ulishakuwa mkubwa, hamna anayekufahamu. Kwani kwenu ni hapa Mwanza? Ngambia hapana, kwetu ni Serengeti huko Mgumu. Sasa watakupatia wapi? Watu kukupeleka hata da kule Bongo, nani atakupata? Hamna. Sasa au ulishapiga picha hapa na watu, kuna mtu ana picha yako hapa? Ngambia hamna. Fanya hivyo sasa. Wewe utauza kahawa hadi lini? Unaona? Nikataka kukubali, nikamwambia bana, hebu hamna. Hebu nipe muda nijifikirie. Sasa ukakuta hata nyewe labda ni maaskari vile vile mna ni challenge, kwa hiyo kaniletea shida. Akaniambia hapana, sisi sio maaskari yani. Basi nikamwambia basi nipeni muda nijifikirie. Basi jamaa akawa wamenipa tena hela nyingine. Nadhani itakuwa kama 20,000 walinipa. Basi nikaa nimeshuka nikaendelea kuuza kahawa ile. Nimeuza kama kawaida, nikarudi nyumbani asubuhi nikamkabidhi bosi, nikachukua tena na hela nilizokuwa nazo na zile walizonipa nikaongezea na hela zangu. Basi nikatulia. Jioni tena wakati nauza tena kahawa, akamekuja jamaa yule yule na kadogo ambako nalingana nako, kamepiga macheni nini matimbalendi, kako vizuri. Wakaniita tena kwenye gari, walikuwa tena na gari nyingine. Basi ulipofika kwenye ile gari, yule dogo akaanza kuniambia, "Sasa brother, yaani kama mimi ndio ningepewa hiyo nafasi yako hiyo, ningekuwa bonge la tajiri yani. Kwanza hata nisingeishi Tanzania huko, ningeenda kuishi Marekani huko. Yaani wewe dili kama hili hapa rahisi tu kuweka ka kidonge mkupelekea maaskari wale na wanakuamini, wanakunywa, wanalewa, washikaji wanaingia wanachukua hela, unakatiwa fungu lako, tena unafikiria nini sasa hapo? Mimi unayeniona mimi madili naocheza mimi natafuta naunga urafiki na watoto wa matajiri. Tunaenda hadi kwao. Nasoma ramani mle ndani kuna nini na nini, nakuja na washtua waheshimiwa wanavamia. Hata kuna nyumba moja nilienda, kuna hela baba wao ananunua madini, nikafika nikalala hapo kwao usiku, nikaamka nikawafungulia washikaji wakaingia, wakakomba hela, watu wakapigwa mashine, tukasepa. Sasa we kazi ndogo tu hiyo rafiki yangu. Nikamwambia mdogo wangu, wewe hiyo kazi yako wewe rahisi, pale benki mimi kila siku naenda pale, na pale kuna kamera, Mimi si wakishalewa wale si wataona na si wanajua kabisa mimi ndo wanapeleka pale nani kao, unadhani mimi nitakuwa kwenye hali gani pale? Yule dogo akasema lakini kweli. Basi yule jamaa mwingine akasemaje, we kuhusu swala la kamera hilo bwana, we lisikupe shida, we ni mdogo, tunaweza kukubadilisha, watoto waga wanabadilika. Yaani wewe ukikaa tu sehemu unakula vizuri, supu nini safi, mwezi mmoja wewe unakuwa kibonge, yani tena hawezi wakajua kama ndo yule. Nikamwambia bwana niacheni niendelee kufikiria. Wakaniambia basi kesho kutwa sitakuja kuchukua majibu. Basi wakaenda kesho yake tena wakanifuata wale jamaa tena. Wakaniambia bwana kuna mkuu wetu anataka akuone. Basi sawa. Kwa hiyo kwa siku naingiza shilingi ngapi? Nikamwambia 15,000. Jamaa akanipa hela kitita kabisa, kilikuwa kikubwa, akawa amenipa. Akaniambia basi twende ukaonane na bosi wetu. Kwa hiyo nikaa nimeingia kwenye gari, tukaa tumeondoka. Tukaenda mpaka kule kama unaelekea Trapia Hoteli, kulikuwa na klabu moja ilikuwa inaitwa kama sio Capricorn, Capricabana. Yani na hiyo klabu nayo ilikuwa ni hatari. Basi tukaingia kwenye hiyo klabu, yani humo ndani kulikuwa na disco la kufa mtu. Ndio yani tuseme ndio mimi siku ya kwanza kabisa kuingia disco. Hata tumeingia mle ndani au Tanzania, yani kama sio Tanzania hapo. Basi tukapenya penya mpaka sehemu alikuwa amekaa huyo ambaye alikuwa ni bosi wao. Ilikuwa ni kipande cha mtu, yani jamaa lenyewe yani ukilicheki hivi hadi linatisha. Jeusi limeenda juu alafu limeshiba, yani kama likilozi alivyo vile. Basi ulipofika akamwambia bwana bosi, dogo mwenyewe ndo huyu hapo. Bosi akaniangalia akasema ndo huyu. Sasa dogo unasubiri nini? Ile sehemu kuna hela pale, kuna hela za kutosha. Kwa hiyo sisi nataka tuingie pale tuchukue hela, ikiwezekana hata tuende tusepe nje ya nchi. Na wewe yani tutakupa mgao mkubwa sana, kwa sababu wewe ndio utafanya kazi kubwa. Na kuhusu swala lako kwamba pale kamera zinakuona, hilo wewe lisikupe shida, si tuna uwezo hata wa wewe kwenda kufanyia operation ukabadilishwa sura kutokana na hela ambayo tutaichukua pale. Basi nikamwambia yule mzee, naomba nijifikirie mzee wangu, hiki kitu sio cha kukurupuka, kinaweza kikaniharibia maisha yangu au kikanisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kinahitaji kidogo hekima. Jamaa akasema sawa. Basi akavuta draw, kulikuwa na vitita mle vimejaa yani. Akanipa tena hela zingine. Basi akaambia basi msindikize. Nikaa nimerudi sasa kwenye ofisi yangu pale. Nilivyorudi kahawa iliyokuwepo niligaia tu watu, nyingine nikamwaga, nikarudi nyumbani.
Pesa aliyokupa ilikuwa ni kama kiasi gani?
Yaani ile hela baada ya kuja kuchanganya na kujumulisha na ile niliyokuwa nao ilikuwa ni 300,000. Alafu na mimi tena kuna hela zingine nilikuwa nazo nilivyozihesabu jumla nilikuwa kama na 700,000 hivi. Sasa nikaona ile sehemu itaniletea shida. Kwa hiyo kipindi hicho mjomba wangu alikuwa Kahama, yule aliyekuwa ananifundisha yule. Na tulikuwa tukikutana ananiambia niende Kahama kule nikafanya hata biashara. Kwa hiyo nikapiga mahesabu nikaona hapa kwa hii hela niliyoipata hii 700,000 hii, nikisema niende Kahama kule naweza nikafanya biashara. Hata nikisema nifungue duka, kwa kipindi kile 700,000 ilikuwa ni mtaji mkubwa kabisa wa duka. Ni kama sasa hivi uwe na milioni 7. Yeah. Basi nikalala, asubuhi kulipokucha nikaamka. Kwanza hiyo jioni nilivyorudi nilimwambia bosi, yani bosi sijisikii vizuri nahisi kuumwa. Kwa hiyo nimeshindwa kufanya kazi kabisa, natetemeka tu. Kwa hiyo akawa ameniambia basi pumzika, hamna shida mtoto wangu. Na yule mama alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa nampelekea hela nyingi. 5,000 kila siku kwa kipindi kile ilikuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa ananithamini, alikuwa ananipenda sana. Unaona, na chakula yani nilikuwa nakula chakula cha kutosha. Unaona, kwa hiyo aliniambia tu wewe nenda kalale mtoto wangu, hamna shida. Kwa hiyo asubuhi kulipokucha nilienda stendi ili nikate tiketi ya kwenda Kahama. Kwanza nienda kuulizia nauli. Unaona, japo sikumbuki nauli ilikuwa ni shilingi ngapi, Lakini niliulizia nauli. Baada ya hapo nikaa nimenunua gazeti la Sani. Kwa hiyo kwenye kusoma nikaona tangazo la chuo cha Moshi Technical ya wanahitaji wanafunzi wapya. Ehe, kwa hiyo sifa zilikuwa umemaliza darasa la 7 sekondari, kama hata hauna cheti, mradi wewe unajua kusoma na kuandika na uwe na miaka kuanzia 14 na kuendelea. Basi nikawa kulikuwa na namba za simu pale, nikaa nimechukua zile namba kipindi labda waweza toka tembea hata mwezi mzima, labda ukakutana na mtu mmoja labda ndo ana simu. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunatumia simu za TTCL zile. Walikuwa zilikuwa zinasimamishwa pembeni kama hapa, kama mjini katikati nyuma hapo ambapo ilikuwa kipindi hicho kulikuwa na stendi ya Mwaloni kwa nyuma yake, nyuma ya soko kwa nyuma kule ndio kulikuwa na sehemu ya kupigia simu.
Ushaanza upya?
Kwa hiyo nimeenda hadi kwenye kibanda cha simu, na nilikuwa hata sijui kutumia simu, lakini nilikuwa na zile namba. Bahati nzuri kana nimemkuta mtu pale, nikamwambia anahitaji kupiga namba, akanielekeza, akaniambia naenda pale ununue vocha. Nikaa nimeenda nikanunua vocha. Kipindi hicho vocha 5,000, hamna hata vocha 500, ilikuwa ni vocha 5,000 unanunua au 10,000. Kwa hiyo nikaenda nikanunua vocha 5,000, nikaleta, nikamkuta dada mmoja yupo akaniingizia ile vocha. Baada ya hapo nikamwonyesha namba ya kupiga, tukapiga namba ikawa haipatikani, tukapiga namba ya pili ikawa inapatikana. Kwa hiyo akawa amepokea mtu, nikamwambia mimi ni mwanafunzi nahitaji kusomea masuala ya rangi, nina kipaji cha kuchora, kwa hiyo nataka nikiendeleze. Akasema kama una kipaji cha kuchora, yani mwenyewe utafurahi, karibu. Basi akanielekeza chuo kilipo na akaniambia siku zimebaki chache, kwa hiyo kama inawezekana hata leo leo nianze safari. Ndio. Basi ada akaniambia ni 150,000, kozi ya miezi 6, mwaka mmoja na miezi 9, 300,000. Hiyo hela mimi nilikuwa ninayo. Basi nikaambia basi mimi kesho nakuja, natokea Mwanza,
Chuo kiko wapi?
Moshi. Basi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nikamdanganya tu ule bosi wangu kwamba bana, kuna matatizo yametokea nyumbani ya, kwa hiyo mimi nataka niende nyumbani ila nitawahi kurudi. Ndio akaniambia matatizo gani? Nikamwambia mimi sijui, ila nimeambiwa tu na mjomba wangu, kwa hiyo na yeye kesho anaondoka, kwa hiyo inabidi tuondoke wote. Basi nikaa nimeenda nikanunua nguo, nikanunua na mashuka, maana pale nilikuwa najifunika shuka za yule bosi wangu. Kwa hiyo nikanunua shuka mbili, nikanunua na nguo, na begi langu lilikuwa limeshachoka, kwa hiyo nikanunua tena na begi lingine, viatu. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani yule mama tena akanipeleka kwenye duka alikuwa upande wa pili, kulikuwa na mama mmoja rafiki yake alikuwa anauza kanga hizi, akawa amenichukulia kanga, vitenge, akaniambia nimpelekee mamangu. Unaona? Basi usiku alinipa hela. Alinipa hela na kama amenipa na mshahara wa huo mwezi japo ulikuwa hujaisha. Basi akanishauri kwamba niwahi kurudi. Kwa hiyo na mume wake alikuwa amenunua simu zile zilikuwa zinaitwa Motorola, zile zenye mkonga zile. Akanipa na namba ya mume wake. Basi kesho yake mimi asubuhi na mapema nikaamka. Wenyewe kwa wanachelewa kuamka na nilikuwa nalala mimi kwenye kikorido. Kwa hiyo na begi lilikuwa linakaa ndani. Kwa hiyo nilichukua begi usiku huo, kwa hiyo nililala nalo kwenye kikorido hapo. Niliamka asubuhi sana saa 11. Nikaa nimeenda hadi stendi. Nilipofika nikaambia naenda Moshi. Nikakatiwa tiketi kwenye basi, sikumbuki lilikuwa ni basi gani. Yeah. Basi tukaanza safari, amka tulilala Arusha. Alafu kesho yake sasa ndo nilienda hadi Moshi mjini. Baada hapo nikaelekea chuoni. Ya, kwa hiyo nilipofika chuoni nilipokelewa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mpande. Basi akaniuliza nimetokea wapi, nikamwambia nimetokea Mwanza, nimekuja huku kujifunza ufundi rangi. Ya, na nina kipaji pia cha kuchora. Basi akaniingiza hapo hapo chuoni, akanipeleka yani kuna meza, nikakutana na vijana wengine wanachora chora pale. Akaniambia basi chora chochote hapo, afu picha yako, akanionyesha ubao ulikuwa na picha nyingi. Akaniambia utaweka hapo hiyo picha yako. Rangi kila kitu akawa amenipa. Basi nika nimechora nyumba, picha ya nyumba, matofali nini, nimeyapaka rangi vizuri. Picha nzuri, hiyo picha ipo hadi wa leo. Ya, mwaka juzi 2018 nilienda Moshi Technical nilikuta ile picha ipo. Ya. Basi nikachora picha moja nzuri sana ya nyumba na maua maua pembeni. Basi yule mwalimu alivyokuja kuiona, akashangaa akasema, hii picha umechora wewe? Kulikuwa na msimamizi pale akasema mimi nilikuwa namuona anachora, yani ukijana yuko vizuri. Elimu yako. Nikaa nimemwambia yule mwalimu, bwana mimi nimeishia la sita. Niliibiwa baskeli ya babangu nikaa nimetoroka nyumbani, kwa hiyo sikuweza kumaliza shule. Akaniambia sasa hapa nataka upate cheti cha kumaliza la saba. Vyeti waga vinauzwa, yani tunaweza kutengenezea cheti lakini natakiwa uwe na 100,000. Na bila cheti hapa huwezi kupokelewa. Nikamwambia hiyo 100,000 ipo. Sasa mpaka huo muda nilikuwa kama na 450,000. Yeah. Kwa hiyo nikachukua 100,000 nikampa yule mwalimu na nikampa 30,000. Basi baada ya kuwa nimeichora ile picha na walivyoiangalia wakaiona ni nzuri. Kwa hiyo mwalimu wa somo la rangi ambaye ndo alikuwa amenipokea anaitwa Mwalimu Mpande, lakini kwa sasa hivi amestaafu. Basi yule mwalimu akasema kipaji unacho. Ya, afu kuna maandishi nilikuwa nimeyachora lakini sikuwa nimeyachora vizuri. Akaniambia kwamba haya maandishi nitakufundisha somo moja linaitwa kunakshi. Ya, kama ukilijua basi utaweza kuchora maandishi ya aina yoyote ile. Ya, kwa hiyo akaniuliza kama nina cheti chochote cha form 1, cha form 4 au cha la saba, nikamwambia sina cheti chochote. Kwa hiyo mwalimu akaniambia sasa kama huna cheti chochote, kama unaweza kupata 100,000 naweza kukutafutia cheti ambacho ni cha kufoji. Unaona? Basi nikamwambia hela ipo na hela ya kulipia ada unayo? Nikamwambia ndio ipo. Ya. Basi tukaa tumeenda chocho, nikawa nimempa 100,000 ya cheti, ya alafu ya ada nilikuwa nataka nisome mwaka mmoja. Ya, ambapo ilikuwa kwa miezi 9 ilikuwa ni 300,000. Ya, kwa hiyo kwa mwaka mmoja akaniambia kwamba natakiwa nilipe 500,000. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na 700,000. Kwa hiyo nikawa nimelipa 500,000 ada, alafu nikawa nimempa na 100,000 ikawa 600,000, na nikawa nabaki kama na 60,000 hivi. Kwa hiyo nikawa nimempa na tena shilingi 10,000. Ya, kwa hiyo yule mwalimu akawa amehangaika masuala ya cheti siku ya kwanza, siku ya pili tukawa tumekamilisha cheti. Ya, kwa hiyo nikawa nimeanza mafunzo. Ndio, kwa hiyo nashukuru nilifanya vizuri na sikufika kumaliza mwaka. Nilipiga kama miezi 3 hivi. Nikaa nini nimeiva, yani nafanya kazi hata kuwashinda wale ambao wana muda mrefu. Sasa yule mwalimu akaniambia, bwana hapa haina haja ya kupoteza muda, kuna watu wanafanya mtihani, itabidi nikuvukishe nikupeleke ukafanya nao mtihani. Hapa kinachotakiwa tu wewe ni cheti, vitu vyote unafanya vizuri. Basi kweli akawa amenifanyia mpango, na wakati tulipokuwa kuna kazi zile mnaenda kufanya nje. Ya, kwa hiyo tulikuwa tukifanya kazi, kuna posho tulikuwa tunalipwa. Ehe, kwa hiyo nilikuwa tena nimepatapata viela. Kwa hiyo akaenda akaongea na msimamizi, msimamizi akawa amesema kwamba anataka 50,000. Nilikuwa ninayo hela nikalipa, nikafanya mtihani. Baada ya mwezi mmoja tukafanya mahafali, nikaa nimepata cheti. Kwa hiyo nilipopata cheti, ule mwalimu Mpande akaniambia, bwana kuna kazi huko Mwanza, kuna kampuni moja la mzee mmoja anaitwa Mapigano, anahitaji mafundi rangi. Ya, kwa hiyo kama utaweza mimi nikuunganishe naye, nikuombee nafasi kwenye mtandaoni uende ukafanya kazi, kwa sababu bahati nzuri wewe ni mtu wa Mwanza, kwa hiyo ukafanya huko kazi, ni kazi kubwa. Na wewe jamaa kampuni yake inafahamika sana, na mara nyingi huwa anachukua kwetu Mafundi ambao wamemaliza chuo. Ya, basi nikaa nimekubali kweli, akanifanyia mpango siku ya kwanza, ya pili majibu yakawa yametoka kwamba nimekubaliwa. Ya, kwa hiyo nikafunga tena safari kutoka Moshi hadi Mwanza. Ya, kwa kipindi kile ofisi za hilo kampuni zilikuwa zinapatikana jengo la CCM Pamba karibu na kwa Kishimba, na sijui kama hadi sasa hivi ziko hapo. Basi nilipofika nikaa nimeenda moja kwa moja, nilifikia kwa mama yangu mdogo, alinipokea kwa shingo upande tu. Ya, sasa ilivyofika usiku kuna vijana walikuwa wamepanga kwake, akawa ameniombea sehemu ya kulala. Kwa hiyo nikalala. Kesho yake asubuhi ndo nikaenda kuripoti sasa kwenye ofisi ya kampuni. Kwa hiyo nilivyoenda kuripoti, wakaangalia, wakaniomba cheti, nikawaonyesha, wakaniambia umefaulu vizuri. Kwa hiyo kazi umepata, kwa subiri gari inakuja kuchukue muende site. Basi kweli haukupita muda gari kaa imekuja ikanichukua, tukaenda Bugando. Kulikuwa na godown nani ni kota, hizo kota zilikuwa za Mwatex ya, lakini zilikuwa zimenunuliwa na Bugando, kwa hiyo zilikuwa zinahitaji kupakwa rangi. Na nilivyoenda nilikuta na mafundi wengine kutoka Dar es Salaam, wengine wa hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo tukaanza kazi. Kazi ilikuwa ni kubwa sana, tulikuwa wakati mwingine tunafanya kazi hadi usiku, unaona. Kwa hiyo tulikomaa, wiki ya kwanza ilivyoisha nikalipwa hela. Basi nilivyolipwa hela, vijana nilikuwa naishi nao walikuwa wameshaanza kama kuongea ongea kwamba nitafute sehemu. Kwa hiyo nikaa nimetafuta chumba.
Yaani utoke pale ulipokuwa unaishi. Ulipokuwa unaishi nao.
Ni kwa mamangu mdogo, ni nyumba hiyo moja ina vyumba vitatu. Sasa vyumba viwili walikuwa wamepangisha, kimoja ndo mamangu mdogo anaishi. Sasa kwa hiyo aliniombea kwa wapangaji wake. Sasa tayari wakawa wameshaanza kuongea ongea. Hata mimi kuna siku alinitamkia bana, sisi tulijua unalala siku moja, mbona tena umeshapiga kambi? Kwa hiyo nilivyolipwa hela, tulikuwa tunalipwa hela siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nilivyochukua hela nikaa nimetafuta chumba nikapanga. Hata nilipanga chumba cha umeme, nakumbuka nilikuwa nalipa shilingi 3,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nililipa shilingi 9,000 hela ya miezi mitatu. Ya, nikaa nimenunua vigodoro vile vibanzi, ndiko nilikoanzia maisha. Basi nikaendelea kupiga kazi. Piga kazi, nimepiga kazi, hatimaye tukawa tumemaliza kazi. Baada ya kuwa tumemaliza kazi, tulikaa kama wiki, baadaye tukawa tumepangiwa kazi kijiji kimoja kinaitwa Nguliati. Ya, sasa hiki kijiji cha Nguliati kiko Bariadi, kinapakana na Gamboshi. Ya, yani ukiwa hapo Nguliati ukiangalia tu ng'ambo ya pili hivi, ya unakiona hicho kijiji cha Gamboshi.
Gamboshi ni kijiji kabisa kipo
Ya, yani ni kijiji cha kawaida lakini ni mji. Ya, yani mchana unaona ni kijiji cha kawaida. Ya, ila usiku ni mji yani kama vile yani wanavyosema New York au London, yani mji mkubwa sana mzuri. Kwa hiyo huko mbele ya safari tutaenda kujua vizuri. Ya, basi tukawa tumepangiwa kwenda Nguliati, tukanunua vifaa, rangi, wenyewe mafundi rangi wanaita material. Ya, basi tukawa tumeshajaza fuso yetu, tukaanza safari. Hiyo ilikuwa ni 2010 na ilikuwa 2003 sasa hiyo. Ya, kama sikosei ni mwezi wa 6 ilikuwa. Kwa hiyo shule zilikuwa zimefungwa, hata shule tulienda kupaka rangi ilikuwa imefungwa. Ilikuwa yani wanafunzi hawakuwepo. Ya, kwa hiyo tulianza safari hadi Masanza Kona, Masanza Kona tukaelekea sasa Gamboshi kwenye hicho kijiji. Sasa kuna sehemu tulifika, kuna fundi mwenzetu alikuwa na simu, tulivyoingia tu lile eneo network ikawa imekata.
kwenye hilo eneo.
Sasa yule dereva bahati nzuri yeye ni mwenyeji maeneo yale, akatuambia sasa, kwanza kabla hatujafika tu akawa ametuambia kwamba hizi sasa hivi saa 9 mchana tukipita, yani zile barabara pale kuna inayozunguka na kuna ambayo inanyooka hivi, lakini zote zinaenda kukutana mbele huko. Ya, kwa hiyo yule dereva akasema kama tutapita hii ya kunyooka kwa huu muda saa 9 tunaweza tusifike, kwa sababu tayari tumeshaingia eneo la Gamboshi. Kwa hiyo inabidi tuzunguke na hii ya mzunguko. Hii ni nzuri kuanzia asubuhi mpaka saa 5 haina shida. Ili kishafika saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 hadi saa 10 huwa sio sehemu nzuri ya kupita.
Alikuwa anamaanisha nini?
Sasa mimi sikuwa namuelewa, yani sikumuelewa, ila neno Gamboshi nilishawahi kulisikia, lakini nilisikia kijuujuu tu. Yeah. Basi kweli tukaa tumezunguka. Lakini tulikuwa na dereva mwingine akawa amelazimisha kwamba tupite shortcut ambayo alikuwa kama vile, yani tuseme alikuwa ni foreman. Yeah, kwa hiyo yeye akawa amelazimisha kwamba tupite hii ya shortcut.
Hiyo hiyo ambayo mnapitia Gamboshi.
Kuliko kuzunguka, lakini dereva akasema hapana, hii hapa itatuletea shida. Gari inaweza ikatuharibikia au tukachelewa kufika tunakoenda. Kwa hiyo tukazunguka. Sasa tulivyoanza kuzunguka network ilikata ghafla. Kwa baada ya network kukata sasa ndio huyo foreman sasa aka anajaribu kupiga simu network hamna. Ndio yule jamaa akamwambia ile eneo sio zuri, waga network haishiki. Hata kwa jamaa niliwahi kuwapeleka huko walikuwa wanarekodi vitu havionekani. Lakini kuna DW ndo walishafanikiwa kufika hadi kwenye kaburi la huyo Gamboshi mwenyewe, ambaye Gamboshi yani alikuwa ni mchawi ambaye ndo alizindika huo mji usio unaonekana. Yaani kaburi yake ipo hadi wa leo haijawahi kuota majani na amekufa karne ya 17 mwishoni. Basi tukasafiri hadi tukawa tumefika kwenye hiyo shule. Ya, kwa hiyo tulivyofika foreman akawa ameenda kwa mwalimu mkuu, na mwalimu mkuu naye alikuwa amesafiri, alikuwepo mke wake. Ya, kwa hiyo vitu tulivishusha hapo kwa mwalimu mkuu, ni hapo hapo shuleni. Tukaambiwa kwamba tuangalie darasa ambalo litakuwa zuri ndio tulale hapo. Kipindi hicho kilikuwa kinaitwa kipindi cha MEMKWA. Kwa hiyo kipindi hicho walikuwa wanajenga shule zilikuwa zinaitwa shule za MEMKWA za Mkapa. Yani ilikuwa ni project ilikuwa inaitwa
Elimu ya watu wazima. Mimi ilikuwa ni elimu ya watu wazima au nini?
MEMKWA. Ilikuwa ni elimu ya watu wazima, lakini MEMKWA ilikuwa ni project ya kujenga madarasa na shule mpya.
Okay.
Kipindi hicho cha Rais Mkapa. Basi tukaa wamesema kwamba bila wapelekwa kwenye madarasa ya MEMKWA. Kwa tukaa tumepelekwa kwenye darasa ambalo lilikuwa limeshajengwa, limepigwa lipu kila kitu, yani ilikuwa limebakiza ni rangi tu. Lakini na lilikuwa na nondo, lakini madarasa mengine hayakuwa na mafremu, kwa hiyo yalikuwa ya wazi. Kwa hiyo wakawa wametupeleka kwenye madarasa, tukapewa darasa, tukaambiwa mafundi wenzenu walikuwa wanaishi humu. Ya, kwa hiyo wakatuonyesha kulikuwa na mabati ambayo yalikuwa yamepigiliwa. Kwa hiyo yale ikifika usiku ndo tunafungia kama mlango yani. Basi ilikuwa tulifika majira ya jioni. Kwa hiyo tulienda kula jirani, kulikuwa na mama mmoja simkumbuki jina. Kwa hiyo ndo tulienda hapo kwake tukala, na tulitoa oda mapema, afu ndo tukaenda tukala. Ilikuwa ni nyumbani, lakini alikuwa kama yani alikuwa na kamgahawa nyumbani kwake hapo hapo, hata walimu na mafundi mbalimbali basi walikuwa wanaenda kula hapo hapo. Au saa ingine mnatoa oda anawaletea chakula hapo shuleni. Ya, basi tulitoa oda, baadaye ilipofika jioni jioni tukaenda tukala, baada hapo tukarudi kulala na hatukupata shida yoyote. Kwa hiyo tulilala, kulipokucha asubuhi tukaanza kazi. Ya, tukapiga kazi. Sasa kuna siku tulitoka nje usiku, ilikuwa ni usiku, kulikuwa na mwembe hapo hapo shuleni kwa nje. Sasa tukatoka tukaenda kukaa kwenye huo mwembe. Sasa kuna mwenzetu akatushtua akasema, jamani angalieni kule, ule ile ni Dar es Salaam au Mwanza? Sasa tulivyoangalia, yani ni magorofa yamejaa taa, yani mazuri kweli, magari yanapita.
Unauona kwa mbali.
Sio mbali sana, yani ni jirani tu, yani sehemu ambayo tusema labda unaweza ukatembea kama lisali moja au nusu saa ukawa umefika. Basi tukawa tunaushangaa ule mji. Kwa hiyo baadaye tukaingia zetu kulala. Asubuhi kuna fundi ambaye yani yeye alikuwa ni mwenyeji wa pale, alikuwa anatupigia msasa. Sasa tukatoka naye nje kumuonyesha, lakini tulivyokuja kuangalia tena ni kijiji tu ka kawaida. Sasa yule jamaa ndo tukamuuliza, bwana, pale jana tulikuwa tunaona kuna mji mkubwa kabisa mzuri kabisa na magorofa marefu, taa nini, mabarabara, tunaona kabisa magari yanapishana. Akatuambia pale ni Gamboshi. Yani kwa macho ya kawaida ni ka kijiji tu ka kawaida kawaida, lakini ni mji. Tukamuuliza ushawahi kufika? Akasema siwezi kuambia kama nishawahi kufika au sijafika. Basi ndo akaanza kutupa habari za kule, akatuambia ni mji mzuri, kuna watu wanaishi pale, lakini ni mji wa wachawi.
Unaona? Basi sisi tukaendelea na kazi. Tumepiga kazi, hatimaye rangi zikazi imesha. Ya tuka tumempigia simu fomeni wetu, tukamwambia bwana vifaa vimeisha. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Akasema vifaa vitakuja kesho Jumamosi. Kwa tukasubiria Jumamosi hiyo vifaa vikuja. Ya. Sasa tukakaa hadi jioni vifaa vikuja. Sasa tukasema kwamba kama leo vifaa vijaja, kesho inabidi tuende Gamboshi tukapaone palivyo. Ya, kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukulia tu kwamba ni sehemu tu ya kawaida. Kwa hiyo kesho yake kweli tumeenda kwa yule mama, tumekunywa chai, tulivyomaliza yule fundi yule alikuwa anatupigia msasa akawa amekuja. Basi tukawa tumemwambia bana sisi tunataka tuende Gamboshi. Akacheka akatuambia, mwenyeji wa pale.
Huyo fundi ni mwenyeji
Akacheka akatuambia nyie hivi huko mnapasikia au mnaongea? Huko sio sehemu nzuri, mnaweza kwenda afu msirudi. Sasa tulikuwa na fundi mmoja tulikuwa tunapenda kumuita Kingoi, ndo akasema bwana acha mambo ya ajabu. Yaani tuende kwenye kale ka kijiji tushindwe kurudi, si tunaenda. Akatuambia basi sawa nendeni, mimi nawatakia safari njema, akatuonyesha njia. Sasa kile kijiji kiko hivi. Sasa njia inayoenda huko, sasa baadaye tuende hivi, anatuambia tuelekee huko. Anatuambia sasa mkienda hivi hamtafika, nendeni na hii ya huko. Tukamwambia hisi hatuendi, tunaenda na hii.
ambayo inaonyesha inaelekea kwenye kijiji.
Basi tukaanza, tumeagana naye.
Wewe mlikuwa wabishi sasa.
Sasa sisi tunajua tu ni mambo ya kawaida. Basi tukaanza safari. Ilikuwa kama saa 4 asubuhi hivi. Tumetembea mpaka saa 8, yani hatukufika kwenye kile kijiji. Lakini ukiangalia hivyo unaona kile, kwa jinsi unavyoenda kinazidi kusogea mbele, jinsi unavyoenda kinazidi kusogea mbele. Tembea mpaka saa 8, mara kafika saa 9 hatujafika, saa 10. Fundi mmoja akasema oya turudini. Ya, kwa hiyo tukawa tumeamua kurudi. Na kurudi tulitumia muda mchache sana. Tutumia kama nusu saa tu tukawa tumerudi. Unaona, lakini sisi kama kwa sababu tumeanza saa 4 hadi saa 10 ndio tunarudi.
Lakini mlienda kwa masaa kadhaa
Kwa hiyo tulivyorudi tukarudi mpaka kwa yule mama, chakula kilikuwa kimeisha, akatupikia chakula. Tukala. Tulivyomaliza akatuambia hivi nyie ili eneo mnalijua? Tukamwambiaje? Hapana, sisi ni wageni. Akatuambia ni mafundi wenzenu kilichowakuta hapo kwenye hiyo shule hiyo sasa kitu cha ajabu sana. Afadhali yenu nyie, naona mmefika tu mnafanya kazi tu, hamna hata mauzauza yoyote yanayowasumbua. Sasa mimi yule fundi mwenzenu amekuja kuniambia hapo kwamba mmeenda huko. Nimwambia kwa nini hakuja kuniambia, kwa nini hakuwazuia? Huko sio sehemu nzuri. Kwa hiyo mmefika? Tukamwambia hapana, tumetembea tu hatujafika. Akasema bora hamjafika, yaani kama mngefika ingewaletea shida. Basi tulivyomaliza kula, tulivyomaliza kuongea na mama, tukarudi shuleni pale, tukaanza kupiga piga story. Baadaye usiku ukawa umeingia, tukawa tumeingia kulala. Sasa tumezinduka asubuhi, tulikuwa wote tumenyolewa vipara. Kwanza tuligongewa mlango.
usiku.
Ilikuwa asubuhi, yani mlango sisi tulikuwa tunaziba mabati hivi. Tukagongewa, ni bati lilikuwa linapigwa kwa nguvu, kwa ndio tukawa tumeshtuka. Sasa kushtuka, nakuta mwenzetu mmoja hayupo, tulikuwa watano, tulikuwa wanne, mmoja hayupo. Sasa huyo mmoja ndo alikuwa anagonga kwa nje. Basi tukawa tumetoa yale mabati pale.
Sasa huyu katokaje nje na mlikuwa naye ndani mpaka aanze kugonga?
Hatujui yani alivyotoka yeye mwenyewe alivyoingia tu, tunamuuliza bwana wewe umepitia wapi? Anasema mimi nimejikuta nimelala chooni. Sasa yeye ndo akaanza kutushtua, akasema mbona mlikuwa na nywele sasa hivi mbona wote mmenyoa vipara? Kwa ndo kuja kushtuka, tunajishika vichwani hivi vipara hatuna nywele. Unaona, basi tukaanza kushangaa. Basi huyo mmoja alikuwa anaitwa Kingwendo akasema he, zile habari za kwenda Gamboshi sasa ndo hizi hapa. Tunafanyaje? Basi haujapita muda yule jamaa ambaye ni mwenyeji wetu fundi yule ambaye alikuwa anatupigia msasa naye akawa amefika. Ya basi alipofika tukaanza kumuelezea, akacheka, akatambia ndugu zangu, da, yani mmejitafutia matatizo, bora hata mngepiga kazi mkaondoka. Sasa kunyolewa kipara, yani unapo kwa sisi akatuambia kwa wao Wasukuma, yani unapoamka umenyolewa kipara ni dalili mbaya, yani muda wote unaweza kufa. Kwa hiyo akatuambia kwamba kuna mganga Atupeleke ambapo mganga atatusaidia. Ya, kwa hiyo tukamwambia ni sawa, hamna shida. Kwa hiyo yule jamaa akawa ametafuta bodaboda, yani bodaboda kipindi hicho zilikuwa ni baskeli sio pikipiki. Kwa akawa ametafuta bodaboda zikawa zimetupeleka hadi kwa huyo mganga. Kwa hiyo tulivyofika yule mganga akatutoza hela ya ramli tukatoa. Baadaye sasa akatupigia ramli. Kwa hiyo akatuambia kwamba bwana, nyie mlivyoenda mlienda hadi Gamboshi, mlifika kabisa, mkafanyishwa kazi za kule hadi saa 10 ndio mkarudi. Ya sasa wale jamaa wanawataka sasa, wamewapenda, ni wanataka wawachukue. Na mlivyonyolewa nywele hivi, yani kama mtakaa sana ni siku 3. Kwa hiyo mtakufa.
Baada ya hapo
Kwa hiyo kinachotakiwa, natakiwa mpate kwanza dawa ya kusafisha nyota, alafu ni wakinge, yani atuchanje dawa za kinga. Basi akawa ametutajia gharama. Kwa hiyo hela tulikuwa nayo na hela alikuwa ametuomba ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tulichanga, jamaa akawa ametutibu. Baada hapo akasema mimi nina dawa ya kuona wachawi, kuona kwa ambaye anahitaji naweza nikamchanja. Mimi na jamaa mmoja tukawa tumekubali.
kuona wachawi. Kwa nini ulikubali?
Nilijikuta tu napenda tu, ila sikuwa najua madhara yake, lakini mimi nilijua tu kwamba nataka nichanjo dawa niwe naona wachawi. Unaona? Basi yule mzee akawa amenichanja hiyo dawa kuona wachawi.